Tulivamia nyumba karibu 7 kwa ujumla wake, ingawa mimi nilikwenda karibu nyumba 3 tu za mfano. Nyumba 7 hizo nitaeleza maeneo zilipo. Kuna nyumba hiyo ambayo ipo Raha Leo, panaitwa kwa Mzee Hilali, shehia hiyo hiyo ya Raha Leo. Kuna nyumba ipo katika eneo la Mwembe Shauri, shehia hiyo hiyo ya Mwembe Shauri. Kuna nyumba mbili zipo shehia za Miembe, zipo eneo la Miembeni, shehia hiyo hiyo ya Miembeni. Kuna nyumba moja ipo Kikwajuni Juu, shehia hiyo hiyo ya Kikwajuni Juu, na kuna nyumba moja ipo Kilimani, shehia hiyo hiyo ya Kilimani. Ni nyumba 7.
Operesheni ya kukabiliana na wanawake wanaokodisha miili yao maarufu Madada Poa inayofanywa na mkuu wa mkoa Mjini Magharibi inaweza kuingia dosari iwapo jeshi la polisi ambalo linaleta kikwazo kikubwa katika operesheni hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud amesema jumla ya watu 22 wamekamatwa katika msako huo, ambapo hakufurahishwa na kitendo cha polisi cha kushindwa kufika katika operesheni hiyo kwa kisingizio cha gari yao haina mafuta, na badala yake walionekana bwawani katika ukumbi wa disco pamoja na kuwatorosha vijana wawili waliokamatwa katika operesheni hiyo inayoendelea.
Wako baadhi ya askari wa jeshi la polisi wanaonekana wanataka kunijaribu. Naomba niwaambie, mie sijaribiwi. Mimi ukibipu napiga, simu yangu haipungui salio. Wanataka kunijaribu. Na nasema wanataka kunijaribu kwa sababu nimeeleza hapa kuna kijana amekimbia, amekimbizwa kwa 20,000. Amekimbizwa kwa 20,000. Na kuna mdada mmoja sikuwahi kumuona mimi, na yeye amekimbizwa kwa 20,000 kabla ya mie kufika. Kwa hiyo watu wawili hao wamekimbizwa. Hili ni jukumu lao la msingi hata kabla ya mimi kutoka kujitoa kama mkuu wa mkoa kwenda kufanya ile kazi. Usalama wa raia na mali zao. Wale wanasababisha hali kuwa sio salama. Halafu wao wanakuwa sehemu ya kuja sasa kuwakimbiza au kuwatorosha wahalifu. Na ni kweli wale wadada wao wenyewe wako very comfort wanapokutana na jeshi la polisi. Sisemi jeshi la polisi wote, muninukuu vizuri. Kuwa ndani ya jeshi la polisi wamo watu si waaminifu. Hao sasa nao nitawaandalia utaratibu. Nitawaandalia utaratibu, badala ya kufanya operation ya changudoa, nitakuja kufanya operation ya askari waliokuwa si waaminifu. Lazima nifike hapo. Kwa hiyo wakae mkao wa kula. Wale waliozoea kutoka wakaenda kuchukua pesa kwa watu, umaarufu wanaitwa TRA. Waache. Waache ili kusudi yasije yakawafika wasiyoyatazamia. Sihitaji kuja kuombwa radhi. Nafasi yao ni hii ya sasa. Waache sasa kabla hatujaanza kuchukua hatua.
Amesema kuwa hatakuwa tayari kumuona sheha anafurahia matendo yanayofanywa katika shehia zao ambapo kuna nyumba za madanguro.
Madanguro niliyataja categorically. Kwa hiyo mimi nimeshafanya kazi yangu, maana kazi yangu ni kusimamia yale wanayoyafanya kule. Of course wasimamizi wao wa awali ni wakuu wa wilaya. Lakini si muda mrefu, Mungu akipenda, haitachukua muda mrefu sana, nitapunguza idadi ya masheha kwa sababu wengine kazi imewashinda. Hilo halitachukua muda. Maana mmenilazimisha leo niseme, itabidi niseme kidogo. Wameshindwa kazi na inabidi niwaondoe, niwape watu ambao wako tayari kufanya kazi. Tunapopewa hizi kazi, wanaotupa wanatuamini, tuwalipe imani na wao kwa kuzifanya. Tusiwe maana yake tuna enjoy tu. Hapana, tumepewa kwa ajili ya kusimamia wananchi. Na mie kauli mbiu yangu nilivyokuwa nimewateua na siku ya kuwaapisha, niliwaambia sina sheha wa miaka 5, nina sheha mchapakazi tu. Sheha ukichapa kazi, hiyo inakuongezea mwenyewe muda wa kukaa usheha. Ukishindwa kuchapa kazi utaondoka. Ukiwa mbadhirifu utaondoka. Ukiwa unashiriki migogoro ya ardhi utaondoka tu. Hilo wala halina wasiwasi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni jukumu lao na ni sehemu ya jukumu lao kuhakikisha kwamba jambo hili halitokei. Lakini kuna ule muhali, mtu fulani tena wengine niwaambie tu kwa taarifa yenu, katika hao masheha wengine wao wenyewe wanakwenda kuchukua pesa kwa hawa akina dada poa na akina kaka poa kwenye hizo nyumba.
Kila wiki mtu ana fungu lake sheha, kuna fungu la sheha. Na mie kwenye utaratibu wa serikali sioni kama hili jambo kwanza halali, haya matendo yenyewe, wala sioni kama sheha anapaswa pia kwenda kuchukua fedha kwenye eneo ambalo hata kazi yenyewe kwa uasili ni haramu. Sasa hili niwaambie tu, msiwe na wasiwasi. Masheha wananisikia, naamini watanisikia kupitia vyombo vyenu. Sheha yoyote ambaye nitakuta kwake madanguro ajijue tu kuwa na yeye kwa kweli kibarua chake kinaning'inia, kwa maneno mafupi. Kwa sababu haiwi kama mimi mkuu wa mkoa kwa mfano, nimekaa kuwa mkuu wa mkoa na kila mwananchi analalamika madanguro, nisubiri aje Mheshimiwa Rais ndo aje asemee na afuatilie madanguro? Hivi tena mimi kuna haja ya kuwa mkuu wa mkoa hapo? Si aniondoe tu amweke mwingine, maana mimi siko tayari kufanya hiyo kazi, ndo maana yake. Sasa hilo ni jambo ambalo kwa kweli niseme limezingatiwa kwa karibu sana.
Mtazamaji wa KTV, toa maoni yako hapo chini kuhusiana na operesheni hiyo inaendelea ya kuwakamata wanawake wanaokodisha miili yao almaarufu madada poa. Nini kifanyike ili kukabiliana na uchafu huo? KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.